That is very kind of you. And I think all of you just putting everything together, michango. Ukiona hii magari imetoka Nairobi jameni. Ibrahim, utaniambia nini inaendelea? Inakaa unaishi na watu mzuri. Anaishi na watu vizuri. Na ndugu yangu alisema nisimweke njaa kwa sababu akipata inafika mpaka nyumbani. Inafikanga Nyakach? Mambo yake inafika Nyakach? Asante. Lakini pia leo nimejua Malawi ni mtu hatari sana. Kumbe na kutuma uende kujifunza kitu Ghana, unatisha watu wote. Unatisha mpaka city manager ya Kisumu. Wewe Malawi, tutakaa chini na wewe kidogo. People of Nyakach, Jothurwa, Jokanyanam. Si mnajua mimi ni ndugu yenu ama mjui? Wan Kanyakla. Si mnajua mimi ni mtoto ya baba na yeye ndo amenishikilia mkono. Juzi tulikuwa naye kule Opoda. Kwanza tulienda the Sakwa Reunion ambapo aliniita akaniambia kuja one day before. Nikalala Bondo. Siku ambayo ilifuata kulikuwa na reunion, watu wanauliza Sakaja unafanya nini hapo? Kwa sababu ilikuwa haina wanasiasa. Ilikuwa tu na MCA wa hapo ambaye ni Sakwa. Ilikuwa na governor wa Migori ambaye ni Sakwa clan. Na Anyang' Nyong'o of course wa jirani na wa Siaya pia alikuwa. Ukashangaa ni nini unafanya hapa? Nasema hata mimi sijui, niliitwa. Nikitoka akaniambia usiende, lala Bondo tena. Hapo tulikuwanga Kang'o ka Jaramogi. Siku iliyofuata akanipeleka sasa Opoda Farm, tukachunga ngamia. Nashangaa mzee ni nini? Tukatembea, tukatoka hapo tukakuja Riat, na tukiwa Riat akanionyesha across ni Nyakach. Sikuwa najua nitarudi tena Nyakach. Lakini baba, mimi nilisema kwa sababu mimi tulianza hii broad based. Nikamwambia na nikaomba watu wa Sakwa ruhusa wakati huo, when the Prime Minister, as he's looking for the AU position, when he goes to any capital in Africa, he must go with the governor of the capital of Kenya. Akienda kwa capital ingine, anatembea na governor wa Nairobi. Hata kubeba mfuko wake anaweza beba. Because ni baba wetu. Pia Rais Ruto, mimi nilimwambia kwanza, siku ya kwanza, nilimwambia fanya kazi na baba. Let us bring our people to. Nilinyoroshwa, nikatukanwa, nikasema hivi ndio itakuwa. 2022 sisi ndio tulianzisha broad based. Because as a country we have more that unites us than what divides us. We must never allow ourselves to be divided kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya chama. Once an election is done, we must always come back together and forge forward as a country. Si waliniambia majina, waliniita majina mengi. Si imefanyika, wamerudi pamoja. Saizi Kenya imetulia. Eh? Si Gen Z walikuwa wametingiza sana. Na hao Gen Z ni noma. Mpaka siku hizi watu wamenyenyekea. Siku hizi watu wenye walikuwa na kiburi wamenyenyekea, hata hawapigi honi kwa barabara. Wametulia tu and they played their part, but now we have a united country. So mimi nawashukuru, najua muda umeenda sana, lazima tumlaze baba yetu. I just want to tell you because nimesikia vile watu wanasema. Nimewasikia vizuri sana. I want to assure you, mimi ni gavana wenu wa Nairobi na nilichaguliwa na wananchi wa Nairobi. Ile kazi ambayo tunafanyia watu wa Nairobi, we will continue doing it. Nobody should imagine that they can micromanage the county of Nairobi from anywhere. No one should imagine that we will suspend devolution in Nairobi from anywhere. Nimesikia Mheshimiwa Duma akisema na kiongozi kwa assembly ati mimi ndo ningefaa kumintroduce kwa watu wa Nairobi. Jana nilisikia akidanganya sana kwa TV. Si mtu honest ndio sana anadanganya. Na kulia vitu ndogo ndogo ati nimetolewa WhatsApp group. Sijui siambiwi nini. At that level, surely. Ile wale watu wanasema alikuwa na introduce kwangu, walikuwa wamenichagua kama senator wao. Na hata kama uliniombea kura, na nakushukuru.
Lakini uliniombea kura wewe ukuwe governor wa Nairobi ama mimi? Hauko unaniombea kura ndio wewe ukuwe governor wa Nairobi? I'm the elected governor. Na ile kitu tunafanya Nairobi sio ya kabila hii ama kabila lingine. There will be order in the city of Nairobi. Rest assured. We will do things the right way. And we will take care of everybody interests in a fair manner. Kuenda kudanganya wananchi ati soko inahamishwa, ati inauzwa is not responsible for a leader. It is completely irresponsible to lie to the people on their face because of cheap populist ethnic mobilization. Hiyo sitakubali Nairobi. I will not accept it. We will sit with our people. Hao wenye anasema ni wake, wamekuwa watu wangu tangu 2013, 2012 nilikuwa chairman wa chama yao. 2013 nikakuwa mbunge. Nimewafanyia kazi, nimewatetea kama senator. I love those people, but I love all the people of Nairobi. Siwezi kuwa tukifanya hii, hapana, rudi nyuma. Tukideal na mambo ya matatu, hapana, rudi nyuma. Hiyo sasa pahali imefika, we will not continue like that. Sawa sawa? Ama mlichagua magavana wawili? Watu ya Nairobi. Si ni mmoja? Ni Mjamo. Na ngumi ni ngapi? Si ni mbwekse? So msiwe na wasiwasi. Na mimi naelewa pressure yake. Unajua siku ya nyani ikifika, miti yote inateleza. Hiyo pressure ambayo yuko nayo na wasiwasi, ile mambo inakuja kwa bunge, asiletee watu wa Nairobi. Hiyo asituletee. Hiyo adeal nayo huko, na aombe Mungu wake sana. You cannot go and insult your president indirectly. Unaambia president wako ati keep your house in order. How can you do that? Experience is important. Kuna kitu inaitwa Official Secrets Act. You cannot go to TV and expose what happens that the president has told you something directly. It is wrong. It is completely wrong. So wale ambao wako na kibarua, mnajua vile hiyo kibarua yenu vile mtatekeleza. But this country has one president, William Samoei Ruto. Na Rais Ruto anafanya kazi na baba Jakom, Engineer Enigma, Raila Amolo Odinga. Kama hiyo inakuudhi sana, ukinyongwa na waru, teremsha na supu. Ukinyongwa na waru, teremsha na supu. So I want to assure the people of Nairobi that we are going to restore order in our city. We will now not listen to any ethnic mobilization around the issues we must do for Nairobi. Mwaka uliopita, wamama 52 waliuliwa Londiani, wanauza kwa barabara. Walikanyangwa na gari. A truck lost control from Londiani, ikapita na wamama 52. Hawawezi kurudi. Maisha yao haitarudi. Watoto wadogo walikuwa na mama wao wapo, waliuliwa. Nairobi hakuna mtu atauza hapo kwa barabara, Haile Selassie, chini kwa barabara, na tumejenga masoko na pesa ya wananchi ambapo watu wanaweza kufanyia kazi. That one I will not allow. It will not happen. It will not happen. I want to assure you. Wale ambao wamekuwa wanafanya vitu wakijua ati hii ikifanywa nitaambiwa ati usiguse sijui nini, please forget it. We will do things properly. Nairobi is a capital city, a global hub, the capital city of Kenya. It will look like the capital city of Kenya and it will be orderly. So mimi nawashukuru sana, ninawapenda. Nairobi tunasema, ninawalombo tov. Sawa sawa. Ambia ule ako kando yako unamlombo tov. Ule ako naye mwambie Sakaja anakulombo tov. Sasa watu wangu wa Nyakach, nikimalizia. Mambo ni mangapi? Mnanisikia jo Nyakach? Mambo ni mangapi? Ya kwanza, mkija kuona Ibrahim Nairobi, munipitie. Sawa sawa? Si mnakujanga kuona Ibrahim? Mkija kumuona munipitie City Hall kwa ofisi yangu kunisalimia. La pili, ukipata niko busy ama nimeshikana kidogo, ingia kwa hoteli yoyote hapo Nairobi. Sawa sawa? Unaingia kwa hoteli yoyote, unauliza rech, unauliza ugali, ingoho, obusuma, Soda, na wakikuuliza unasema nimetumwa na Sakaja Arthur Johnson. Sawa sawa. Mambo ni mangapi? Ukishashiba, ya tatu, saa ile umekula, umeshiba, ulipe bili yako wewe mwenyewe, kwa sababu uchumi ya Nairobi lazima iimarike. Ulipe, alafu ukuje unione. Jothurwa nawapenda sana. Leo nimefurahi, nimekuwa Migori kwa Odalo. Tumeenda mpaka kwake, tukakutana na familia na tumekula huko. Alafu tumeenda Homa Bay kwa speaker. Mpaka nimekuwa na mama yake mzazi. Asanteni sana, na leo hata sijisikii kutoka hii Nyanza, hata nikaekae. Si ndio hiyo? Pressure ya Nairobi ikiwa mingi, nilikuwa nakuja nyumbani. Mimi ningependa tufanye hivi tafadhali. Kama uko na 100 kwa mfuko yako, ama 200, ama hata 50, kamati wameniuliza na naomba ruhusa kwa kanisa. Wameniuliza ruhusa tufanye mchango kidogo tu ambao itabaki na familia kuwasaidia kwenda mbele. Sawa sawa? Si tunaweza fanya namna hiyo? So hao watazungusha hiyo ni ndoo ama unataka tufanye namna gani, chairman? Itembee hata M-Pesa. Mko na namba ya M-Pesa, chairman? Is there a paybill number? Ah, good. Mbunge wetu atatupatia direction